Ndugu mpenzi na mtazamaji wa JUKOKI TV, nakushukuru sana kwa wakati huu na masaa haya ambapo umeona vyema uweze kuungana pamoja nami katika kipindi hiki cha leo. Kabla hatujaenda katika kipindi hiki cha leo, nikufahamishe mambo kadha wa kadha ambayo unapodumu kuyafanya tunadumu kubarikiwa pamoja. Unapofika JUKOKI TV, jambo la kwanza, gusa alama ya subscribe. Baada ya hapo, kuna alama ya kengele inayojitokeza mara tu baada ya kusubscribe. Unapogusa hiyo alama ya kengele, inakufanya wewe upate notifications, habari kwamba vipindi vyote JUKOKI TV imetoa kipindi fulani, kisha utaweza kunufaika na vipindi hivyo. Basi tuweze kuomba tunapoingia katika somo la leo. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wakati huu na masaa haya. Tunahitaji kujifunza neno lako, tafadhali tuongoze mwanzo hadi mwisho. Naomba kwa jina lako Yesu, amen. Sabato takatifu au pumziko takatifu ndicho kichwa cha somo letu la leo. Sabato, nini maana ya Sabato? Maana halisi ya neno Sabato ni pumziko. Popote pale unapoona neno Sabato, jua ya kwamba maana ya Sabato ni pumziko au rest. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, utaangalia namna ambavyo Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku sita. Na unaposoma Mwanzo sura ya pili fungu la kwanza hadi fungu la tatu hadi fungu la nne, utaangalia ya kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi kwa muda wa siku sita, alipoumba mbingu na nchi kwa muda wa siku sita, siku ya saba Mungu akapumzika, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo hiyo siku Mungu aliiteua rasmi kwa kusudi la kuweza kupumzika na kufanya ibada wanadamu wote. Kwa hiyo unapoendelea kusoma hapo utaangalia. Ngoja nisome Mwanzo sura ya pili fungu la kwanza hadi fungu la tatu. Neno la Mungu linasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Unapokuwa unaendelea kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili, utaangalia kwamba ni fafanuzi halisi juu ya kile ambacho Mungu alikifanya kwenye Mwanzo sura ya kwanza. Kwa hiyo unapoangalia swala la Sabato na namna ambavyo Mungu aliiweka, Mungu aliiweka mwisho kabisa baada ya kufanya kazi. Unapoendelea kusoma kitabu cha sura ya kwanza ya Mwanzo na sura ya pili, utaangalia namna Mungu alivyoumba mbingu na nchi na siku ya saba akapumzika. Baada ya hapo, tunaangalia Mungu anazungumza na Musa na kumpatia package ya amri 10 za Mungu. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 kuanzia lile fungu la kwanza hadi fungu la 17. Lakini ukisoma kuanzia fungu la 4, fungu la 8 hadi fungu la 11, utaangalia neno la Mungu linasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato na uitakase, siku sita ufanye kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala chochote ulicho nacho. Siku hiyo ni siku ya kustarehe, kwa maana Bwana Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku sita, na siku ya saba akafanya nini? Akapumzika. Mungu anaendelea kuwakumbushia kwamba hawa watu waendelee kuitunza siku ya Sabato. Mara baada ya muda mrefu ameitoa na watu wameendelea kuabudu. Sasa anawakumbusha wana wa Israeli kwamba waikumbuke siku ya Sabato na waitakase. Lakini pia ukiendelea kusoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 kuanzia fungu la 12 hadi fungu la 17, utaangalia neno la Mungu linavyosema, hususani kuanza kwenye fungu la 14 kwamba mtaishika hiyo Sabato kwa sababu ni takatifu kwenu, na mtu yeyote atakayeivunja hakika yake atauawa. Anaendelea kusema kwamba hakika yake huyo mtu nafsi yake itakatiliwa mbali, kuonyesha ya kwamba watu waweke mkazo katika kuitunza Sabato ambayo hakuna yeyote aliyoiweka bali Mungu mwenyewe. Kwa lugha nyingine, mtu anapokuwa anaivunja Sabato takatifu, Ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Anafaa kuadhibiwa na kupata adhabu kama wengine wote wanaotenda dhambi wanavyotakiwa kuadhibiwa. Ndicho kitu ambacho tunakisoma pale katika kitabu cha Kutoka 31, 12, 14 hadi 15 hadi 17. Pia unaweza ukaangalia pale kuonyesha ya kwamba Mungu anaweka msisitizo kwamba watu waweze kuitunza Sabato kama vile ambavyo yeye aliiweka, akaiweka kando, akaibariki, akaitakasa kwa ajili ya wanadamu wote. Lakini pia tunakuja kuangalia ya kwamba Mungu anaendelea kuweka mkazo sana ili watu wake waweze kuitunza Sabato na kuweza kumwabudu kama ambavyo yeye ameweza kusema. Lakini tunakuja kuangalia kwa namna nyingine, kabla Musa hajafa, akiwa kando akiwa pale kando kando pale kwenye nchi ya Wamoabu, aliweza kuzungumza na wana wa Israeli, akiwakumbusha amri kumi za Mwenyezi Mungu, akiwakumbusha. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 kuanzia fungu la 12 hadi lile fungu la 14, anawakumbusha kwamba mtaikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa. Pale anakumbushia amri zote 10 za Mungu kama ambavyo Mungu alizitamka katika kitabu cha Kutoka sura ya kuanzia sura ya 19, sura ya 20 fungu la kwanza hadi fungu la 17. Musa anawakumbusha wana wa Israeli, na miongoni mwa hizo amri kuna Sabato takatifu kama amri ya 4. Musa anaendelea kuwakumbusha, anaendelea kuwakumbusha. Kwa hiyo somo letu la leo linalosema kwamba Sabato takatifu au pumziko takatifu ni kwa namna ambavyo Musa ameendelea Mungu ameendelea kuambia wana wa binadamu wake, watu wake, anaendelea kuambia kwamba ikumbuke siku ya Sabato na uitakase, fanya kazi siku sita na siku ya saba upumzike. Kwa hiyo mpaka tunafika hapa tunaangalia Musa anaendelea kuwakumbusha na kuwaelekeza wana wa Israeli kwamba wadumu kuitunza hiyo Sabato takatifu. Lakini pia tunakuja kuangalia katika kitabu cha Isaya sura ya 56 fungu la 6, fungu la 5, 6 na fungu la 7. Pia tunaangalia neno la Mungu linavyotuambia kwamba kwa wale ambao wataweza kuitunza Sabato takatifu na kuyashika maagizo, waishike Sabato wasivunje, hakika yake Mungu atawakaribisha katika mlima wake mtakatifu. Na huu mlima mtakatifu Mungu anaozungumzia sio mwingine bali ni ufalme wake, kwamba wale wote watakaoyashika maagizo wakaishika Sabato ya takatifu wasiivunje, matokeo yake hao watu wataweza kufanya nini? Wataweza kukaribishwa katika mlima mtakatifu, yaani katika ufalme wa Mungu. Lakini pia tunakuja kuangalia kwamba katika vitabu vyote vya Agano Jipya, kutoka kitabu cha Mwanzo hadi kutoka kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Malaki, tunaangalia humo ndani yake kuna mafungu lukuki ambayo yanaelezea Sabato kama takatifu, kama pumziko halisi aliloliweka Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wake. Lakini tukija pia katika Agano Jipya tunaangalia Yesu Kristo ambaye yeye anajitaja kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Tunamwangalia Yesu huyu akiendelea kuabudu na kuishika Sabato takatifu kama vile ambavyo watu wake waliendelea kuishika tangu mwanzo, Adamu alivyoishika, wote waliotoka kwa Adamu walivyoishika, wakina Nuhu, wakina Ibrahimu, wana wa Israeli wana wa Israeli, Yakobo mwenyewe, wana wa Israeli wakiwa jangwani, na namna Mungu alivyodumu kuzungumza nao, Mungu alivyoendelea kuzungumza nao kupitia nabii Isaya. Vivyo hivyo tunaangalia Yesu mwenyewe pia anaendelea na yeye kuitunza Sabato kama ilivyokuwa tangu mwanzo, kama ilivyokuwa imeagizwa. Lakini pia tunaangalia katika kitabu cha Luka sura ya 10 na Luka 4 sura ya 10, Luka sura ya 4 fungu la 16, tunaangalia Yesu anaenda kuabudu kama ilivyo desturi. Ukisoma fungu la 16 anasema kwamba Yesu akaenda Nazareti, na siku ya Sabato alienda katika sinagogi akaabudu. Na siku hiyo Yesu Alipewa maandiko ya nabii Isaya akasimama akasoma. Tunaona Yesu anaendelea kuabudu siku ya Sabato. Lakini pia ukiendelea kuangalia katika kitabu cha Luka kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 24, utaendelea kuangalia namna ambavyo Yesu alikuwa anaendelea kuwaponya watu siku ya Sabato. Anaingia siku ya Sabato anaabudu siku ya Sabato, anawaponya watu siku ya Sabato, anafanya mibaraka, anatoa mbaraka kwa watu, anawaponya watu walio wadhaifu, anawaponya. Utaangalia pale katika muktadha ambao hata waandishi pamoja na Mafarisayo walipokuwa hawaelewi kile ambacho Kristo anakifanya. Utaangalia Yesu alikuwa anaenda kila siku, kila Sabato. Na fungu la Luka sura ya 4 fungu la 16 anasema kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hiyo desturi ya Yesu haikuwa nyingine bali ilikuwa ni kwenda siku ya Sabato na kuabudu. Lakini pia tunaangalia katika kitabu cha Marko ile sura ya pili fungu la 27 hadi fungu la 28, Yesu anajitaja kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato, na Sabato hii aliitoa yeye kama Bwana wa Sabato, na hii Sabato ameitoa kwa ajili ya wanadamu wote. Sabato imefanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Yesu anajidhihirisha kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Yeye ndiye Bwana wa Sabato. Lakini pia tunakuja kuangalia ya kwamba Yesu aliendelea kuishika na kuheshimu Sabato kama agizo lililotolewa na Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye Bwana wa Sabato na yeye ndiye aliyekuwa akihusika katika masuala yote, kama ambavyo tumejifunza habari za namna ambavyo Yesu alihusika katika kuumba kwa mujibu wa vitabu ambavyo tumetangulia na masomo ambayo yameweza kutangulia. Yesu aliendelea kuishika Sabato asivunje kama ilivyokuwa katika amri 10 za Mwenyezi Mungu, kama zilivyokuwa. Yesu hakubadilisha wala kufanya jambo lolote ambalo ni kinyume na Sabato. Badala yake aliendelea kumwabudu Mungu na kufanya kazi aliyoifanya akiabudu siku ya Sabato. Lakini pia tunaangalia mitume nao pia waliendelea kuishika Sabato na kuabudu katika siku ya Sabato. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia lile fungu la 13 utaangalia namna ambavyo mitume nao wanaendelea kuabudu siku ya Sabato. Lakini pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 fungu la 4. Lakini pia katika kitabu cha Matendo ile sura ya 13 fungu la 10, fungu la 13 hadi fungu la 15. Pale ukiendelea utaangalia namna ambavyo Wayahudi katika sinagogi walimkaribisha Mtume Paulo akasimama akanena, na walipoona yale maneno anayoyazungumza habari za Yesu na alivyokufa akafufuka kwa ajili ya watu wote, watu waliendelea kumsihi kwamba aendelee kuja katika sinagogi na kuwafundisha kila Sabato. Ukisoma kuanzia fungu la 42 na fungu la 44 utaona kila Sabato Mtume Paulo anaenda pale anaabudu nao, alafu anawafundisha siku ya Sabato. Kwa hiyo mitume waliendelea kuitunza siku ya Sabato na kuabudu siku ya Sabato. Sasa swali la msingi linalokuja, je, Sabato ya kweli ni ipi kati ya Jumamosi, Jumapili na Ijumaa na Jumatano na watu wengine wanavyoendelea kufunuliwa katika mazingira ambayo ni kinyume na maandiko, wakiweka Sabato mbalimbali? Je, Sabato ya kweli ni ipi? Ni ipi ambayo ni siku ya Sabato, ambayo ni Sabato, siku ya Sabato kama Mungu alivyoiweka? Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 23 kuanzia lile fungu, kuanzia fungu la 50, 51 na kuendelea pale, utaangalia kwa ujumla kitabu cha Luka sura ya 23 ni kitabu ambacho kinazungumzia mateso ya Kristo, Passion of Christ, mateso ya Kristo, siku ile ambapo Kristo alitolewa akaanza kuteswa. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na hiyo siku Kristo aliendelea kuteswa, kisha Kristo akafa, akawa amekufa pale msalabani. Na hiyo siku kuna mtu mmoja, ukiendelea kusoma fungu la 51 hadi fungu la 56 pale utaangalia namna ambavyo mtu mmoja jina lake Yusufu wa Arimathaya alivyoenda kwa Pilato akaomba mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga kwenye sanda ya kitani, pia akauchukua kuuzika. Na siku hiyo utaangalia kwamba kulikuwepo na wanawake walioambatana nao, walioambatana na Yusufu wa Arimathaya kwenda kuangalia mwili wa Kristo ulivyo utakavyoenda kuzikwa kule. Na hao wanawake walioambatana nao walikuwa wametayarisha maamu na manukato ili waupake mwili wa Yesu. Lakini walienda kutayarisha, na neno linavyotuambia kusoma fungu la 56 kwamba na walitayarisha kila kitu, na siku ya Sabato na siku hiyo ilikuwa ni maandalizi ya Sabato, na Sabato ikaanza kuingia. Kwa hiyo walirudi, na siku ya Sabato walienda kuabudu, wakastarehe kama ilivyoamuliwa tangu mwanzo. Mungu aliamuru watu kwamba waitunze siku ya Sabato na kuitakasa. Mungu ndiye aliyewaamuru, wala sio Musa wala manabii wala watu wengine, bali Mungu ndiye aliyewaamuru waitunze siku ya Sabato na kuitakasa. Kwa hiyo tunapokuja kuangalia hapo, tunaangalia ya kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na siku ya Ijumaa hiyo ambayo kwa kawaida siku hizi inajulikana kama Ijumaa Kuu, na Biblia Kiswahili cha kisasa inataja kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na hiyo siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Na ukisoma kuanzia sura ya 24 fungu la kwanza pale utaangalia kwamba kulipopambazuka siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili, kulipopambazuka siku hiyo, watu walitoka kwenda kuangalia mwili wa Yesu. Wakaenda pale wakakuta tayari amekwisha kufufuka. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo unapoenda kuangalia pale, Sabato ni siku iliyo katikati ya Ijumaa na Jumapili ambayo ni siku ya Jumamosi. Sasa katika muktadha huo tunaangalia kwamba tangu mwanzo Mungu alivyoumba mbingu na nchi, alikuwa akisema siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, na siku ya saba Mungu akastarehe. Kwa hiyo hiyo siku ya saba ya juma ni siku ya Jumamosi, na Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Na ukienda kuzingatia kuendelea kusoma mafungu yanayoendelea kule nyuma, kulikuwepo watu waliokuwa wanatoka kwa ajili ya kwenda kulima shamba. Kama siku ya kwanza ya juma ilikuwa ni siku ya kwenda kufanya kazi, siku ya Jumapili ni siku ya kwenda kufanya kazi. Hebu sasa tusikilize fafanuzi kutoka katika lugha za asili, kutoka katika lugha ya Kiebrania. Tuangalie kwamba yeye hiyo lugha inazungumziaje. Tuangalie kwamba nini maana yake. Na nili Roman Catholic Catechism inazungumziaje kwamba inazungumziaje hii siku ya Sabato ni siku gani? Jumapili yenyewe ni siku gani? Hebu tusikilize hiyo, hebu tusikilize kwa ufupi hiyo fafanuzi inavyosema.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya salamu, ndugu zangu, napenda niwaletee tafakari ya kipekee ambayo iko mbele yetu, na tafakari hii inasema kwamba majina ya siku za juma katika lugha za kale. Hii ni tafakari muhimu kabisa kwa sababu kuna mambo ya msingi ambayo tunaweza kujifunza kutokana na majina ya siku za juma kama ambavyo yaliandikwa katika vitabu ambavyo vilitumika kuandika vitabu vya dini, vitabu vya Mwenyezi Mungu. Nianze tu tafakari hii kwa kusema kwamba ili kuelewa vizuri zaidi baadhi ya maagizo aliyoyatoa Mwenyezi Mungu kupitia kwa manabii wake na mitume wake, wakati mwingine tunahitaji kujifunza lugha ambazo walizitumia manabii wa kale. Namba mbili ni kwamba lugha iliyotumiwa na manabii walioandika vitabu vya Agano la Kale ni Kiebrania, lugha ambayo inasadikika kwamba ndiyo aliyotumia Nabii Ibrahimu miaka takribani 2000 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo.
Lakini pia ni muhimu kujua kwamba lugha iliyotumiwa na mwandishi wa Qur'an tukufu ni Kiarabu. Waarabu nao pia kwa historia ni uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kuna uhusiano wa karibu sana wa kilugha na kihistoria kati ya Waarabu na Waibrania. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ya pili, tunaweza kuona kwamba wakati wa uumbaji wake Mwenyezi Mungu aliziita siku za juma kwa namba. Akaita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mpaka ile siku ya saba. Na kutokana na mwanzo huo, basi tunahitaji kuangalia sasa kwamba majina ya siku kwa Kiebrania na Kiarabu yanaitwaje. Tunapoanza na lugha ya Kiebrania, tunaweza kuona kwamba siku ya kwanza ya juma inaitwa Yom Rishon. Rishon ni neno linalotokana na neno mwanzo, beginning, kwa lugha ya Kiebrania. Na kwetu hapa siku hiyo inaitwa Jumapili. Waarabu nao wanaiita Jumapili kuwa ni Yaum al-Ahadi. Ahadi ni namba moja kwa Kiarabu. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ya juma kulingana na mfumo wa kuhesabu siku kwa Kiebrania na Kiarabu. Siku ya pili ya juma kwa Kiebrania inaitwa Yom Shen na kwa Kiarabu inaitwa Yom Ali Ithnain, yaani siku ya pili. Kwa Kiarabu Ithnain maana yake ni mbili, na kwetu siku hii ambayo inaitwa Yom Al Ithnain ni Jumatatu. Siku ya Jumanne inaitwa kwa Kiebrania Yom Shirishi, yaani siku ya tatu. Alhamis kwa Kiebrania inaitwa Yom Hamish. Hamish maana yake ni namba tano, na hivyo Yom Hamish maana yake ni siku ya tano, na hata kwa Kiarabu inaitwa Yom Alhamisi, yaani siku ya tano. Hamsa ni tano kwa Kiarabu. Jumamosi kwa Kiebrania inaitwa Yom Sabat, yaani siku ya kupumzika. Shabat kwa Kiebrania maana yake ni pumziko au kukoma kufanya kazi. Kwa Kiarabu siku ya Jumamosi inaitwa Yom al-Sabti, yaani siku ya mwisho wa juma, siku ya mapumziko. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kulingana na mfumo wa kuita siku na mzunguko wa wiki kwa Kiarabu na Kiebrania, juma huanza na siku ya kwanza ambayo ni Jumapili, na siku ya Jumamosi ni siku ya saba, na wao huita siku ya mapumziko, yaani Sabato. Tofauti na mfumo huu wa kuita ambao tumeuona kwa Waebrania na Waarabu, tunaweza kuona mfumo mwingine kabisa ulio tofauti ambao ulianzishwa na Wababeli pamoja na Wagiriki. Wababeli pamoja na Wayunani wa kale, wao waliita siku zao za juma kwa kutumia jua na mwezi na sayari za angani. Na hii ni kwa sababu miungu yao ilikuwa ni jua na mwezi pamoja na sayari za angani. Kwa hiyo walitoa wakfu kila siku moja ya juma kwa mmoja wa miungu yao. Kwa hiyo siku ya kwanza ya juma iliwekwa wakfu kwa mungu wao mkuu aliyekuwa anaitwa Jua, na kwa Kilatini walimuita ni Sol Invictus, mungu asiyeshindwa. Na kwa sababu hiyo basi unaweza kuona kwamba lugha zote ambazo asili yake ni Kilatini kama Kitaliano, Kifaransa, Kihispania, Kireno na kadhalika, bado wanatumia mfumo huu wa kuita majina yao ya siku kwa kutumia miungu hii. Lakini pia ni muhimu kujua kwamba utaratibu wa kuita siku hizi za juma kwa miungu hii uliambukizwa pia hata kwa Waingereza wa kale. Na hii ndiyo sababu siku ya kwanza ya juma ambayo iliwekwa wakfu kwa ajili ya mungu jua, Waingereza waliita kwamba ni Sun's Day, yani Sunday. Siku ya pili ya juma iliwekwa wakfu kwa ajili ya mungu mwezi, na Waingereza wakaita Moon's Day, na sasa wanaita Monday. Hivi ndivyo walivyofanya waabudu miungu hawa wa kale wa Kilatini, wa Yunani pamoja na Wababeli. Lakini hata hivyo, tunapofanya utafiti wa lugha juu ya jambo hili, tunaweza kuona bayana kwamba lugha zaidi ya 100 za kale pamoja na za sasa huita Jumamosi kwa jina la Sabato, ikiwa ina maana kwamba hawana jina jingine wanaloliita Jumamosi isipokuwa ni Sabato au jina linalofanana na neno hili Sabato.
Mfano mdogo wa lugha hizi ni pamoja na watu wa Armenia, Bosnia, Bulgaria, Croatia, Czechoslovakia, Wagiriki, Wataliano, wa Poland na kadhalika. Wote hawa siku ya Jumamosi huiita kwa jina la Sabato na hawana jina jingine katika habari ya siku hiyo. Katekisimu ya Kanisa Katoliki nayo inakiri wazi kwamba Sabato ni Jumamosi na kwamba Jumapili ni siku ya jua. Katekisimu hii inapoongelea juu ya siku ya Bwana, yaani Dominika, inasema kwamba siku ya Bwana, siku ya ufufuo, siku ya Wakristo ndiyo siku yetu. Inaitwa siku ya Bwana kwa sababu hii, kwani ndiyo siku ambayo Bwana amepanda kwa Baba akiwa mshindi. Katekisimu hii inaendelea kusema kwamba kama wapagani huita siku ya jua, nasi pia kwa hiari tunakiri hivi hivi. Katika ukurasa wa 484, katekisimu hii inapoongelea juu ya Dominika, yani siku ya Bwana, inasema kwamba sisi sote tunakusanyika siku ya jua kwa sababu ndiyo siku ya kwanza baada ya Sabato ya Kiyahudi. Kwamba Sabato ya Kiyahudi inapoisha, yani Jumamosi, sisi kwetu inakuwa ni siku ya Bwana. Kwa hiyo katekisimu hii inakiri kwamba siku ya kwanza ya juma ni Jumapili na Sabato ni Jumamosi. Tunapochunguza maandiko matakatifu tunaweza kuona bayana kwamba siku ya saba ni takatifu na ilitengwa kwa ajili ya ibada tu na ni amri ya Mwenyezi Mungu. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 20, maandiko yanasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Kwa hiyo Bwana aliibariki siku ya Sabato, akaitakasa, akaifanya kuwa takatifu. Hivi ndivyo amri ya Mwenyezi Mungu inavyosema kwamba tunapaswa kuikumbuka siku ya Sabato, tuitakase, tusifanye kazi yoyote, kwa maana Mungu ameifanya kuwa takatifu, siku iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tunapoangalia Korani tukufu, tunaweza kuona kuwa nayo pia inasema kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi. Nayo imeandikwa mara 5 katika Korani tukufu kama amri ya Mwenyezi Mungu ambayo tunapaswa watu wote kuweza kuitii. Korani tukufu inasema usivunje siku ya Sabato. Korani 4 aya 154 inasema kwamba na tukawaambia msiivunje siku ya Sabato Jumamosi. Na Korani 4 aya ya 47 inasema kwamba Sabato ni Jumamosi na ni amri ya Mwenyezi Mungu ambayo lazima iweze kufanyika. Tunapochunguza aya hizi, tunapaswa pia kuangalia ufafanuzi wa mashehe ambao wamefasiri Korani. Katika Korani tukufu ambayo imefasiriwa na Shehe Abdullah Saleh Farsi, anasema kwamba Mayahudi katika dini yao walikatazwa kufanya kazi yoyote siku ya Jumamosi, wakaambiwa wawemo ibadani tu. Katika ufafanuzi huu tunaweza kuona kwamba Shehe Abdullah anasema kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ya manabii walikatazwa kufanya kazi siku ya Jumamosi na kwamba hii kwa hakika ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Aidha, tunaweza kusema kwamba Shehe anatofautisha dini za sasa na dini ya Mwenyezi Mungu aliyoanzisha kupitia kwa manabii wake. Shehe huyu anasema kwamba dini yao, dini ya Mwenyezi Mungu aliyoianzisha kupitia kwa manabii, aliwakataza wasifanye kazi yoyote siku ya Jumamosi. Nasi kwa hakika tunajua kwamba Mwenyezi Mungu hana kigeugeu na amri zake ni za milele zote. Na hii ni kusema kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inapaswa kutunza siku ya Sabato kama siku takatifu kwa ajili ya ibada tu peke yake. Tunapochunguza maandiko ya Mwenyezi Mungu, tunaweza kuona kwamba watu wote wa Mwenyezi Mungu katika vizazi vyote waliabudu siku ya Sabato na kuitunza kuwa takatifu. Wazee wa imani kama kina Adam, Nuhu na Ibrahimu, manabii wote akina Musa, Isaya na kadhalika, Yesu Kristo mwenyewe, wanafunzi wake wote. Lakini pia maandiko yanasema kwamba watakatifu wote wanaosubiri marejeo ya Kristo watatunza siku ya Sabato, wataabudu siku ya Sabato. Tunapohitimisha tafakari hii, tunaweza kusema kwamba lugha zaidi ya 100 zinahitaji Jumamosi kwa jina la Sabato au jina linaloshabihiana na hilo.
Namba mbili, tunaweza kuona kwamba siku ya saba, yani siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi, ni siku takatifu iliyotolewa na Mwenyezi Mungu tangu wiki ya kwanza ya uumbaji ili iwe ni kwa ajili ya ibada tu peke yake. Namba tatu ni kwamba utunzaji wa siku ya Sabato ni moja ya amri 10 za Mwenyezi Mungu, amri zisizobadilika, amri za milele. Na kwa hakika tunaona kwamba kutoitunza siku ya Sabato ni uasi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana rafiki yangu unapotafakari sasa kuanza kuitunza siku ya Sabato kama amri ya Mwenyezi Mungu sawasawa na maandiko yake na maagizo yake matakatifu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Assalamu alaikum.
Bila shaka ndugu mpenzi na mtazamaji wa JUKOKI TV, umekwisha kuelewa ni jambo gani ambalo limejitokeza na watu ambavyo wameendelea kuabudu vitu vingine ambavyo wanaabudu miungu, na hiyo miungu wanaingiza katika mifumo ya kanisa na kuiita kwamba hiyo ni siku takatifu, lakini kumbe ilikuwa ni majina ya miungu. Hayo majina ya miungu wameendelea kuyapanga tangu siku ya kwanza ya juma hadi siku ya saba na kuendelea kuabudu na kufanya hivyo wakiitii siku ya Jumapili kama siku ya Bwana. Kumbe siku ya Bwana imesahaulika, watu wanaendelea kufanya mambo yasiyofaa. Je, uko tayari kuyatoa maisha yako kwa ajili ya Kristo? Uko tayari kutoa maisha yako kwa ajili ya kuitunza Sabato takatifu kama ilivyo? Kumbuka, Sabato ni pumziko. Unapopumzika, hii ni zaidi ya kupumzika, maana siku hiyo ambayo ni siku ya Sabato, siku halisi, siku hiyo Mungu aliibariki, siku hiyo Mungu aliitakasa, na ni siku ambayo Mungu aliteua kwa ajili ya watu wake, sio Wayahudi, sio watu gani, sio Wasabato, sio watu wote, sote kama wanadamu tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu ametuita kwa kusudi la kumsifu na kumuinua na kuabudu siku ya Sabato. Sio siku ya kujipangia, maana mtu mwingine anaweza akasema kwamba hii ni siku ambayo hata mimi naweza nikapanga nipumzike. Utapanga vilivyo vya kwako wewe mwanadamu, lakini jambo la Mungu alilolipanga hakuna mwanadamu mwenye kulibadilisha. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu unapojitoa kwa ajili ya kumtii na kuyatunza yaliyo maagizo yake, unapojitoa kwa ajili ya kumtii na kufanya yaliyo mapenzi yake. Mungu akubariki. Lakini kama wewe unasema kwamba niko tayari kwa ajili ya ubatizo na mimi nijiunge na watu wa Mungu ambao wao wanaitunza Sabato takatifu, kama unaona kwamba uko tayari kwa ajili ya swala hilo, unaweza ukaomba pamoja nami. Lakini pia haitoshi, tafuta mahali popote penye kanisa la Waadventista wa Sabato, ufanye mawasiliano ili uweze kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ukizamishwa ndani ya maji kama Kristo alivyozamishwa ndani ya maji, kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo sura ya 3. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akuongoze kwa jina lake, amina. Lakini jambo la msingi, kumbuka subscribe, gusa alama ya kengele ili upate vipindi vitakavyokuwa vinaendelea.